Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Ibrahim Ramadhan almaruf kama School Feeds, mtangazaji wako kutoka katika chaneli yako pendwa Bambara TV. Leo tupo katika mkoa wa Gitega nchini Burundi, na leo tumepitia Waislamu kama kawaida tunafanya Bambara na mtaa, na leo swali letu itakuwa Muislamu anasema uongo katika maeneo matatu. Je, ni maeneo gani hayo? Karibu njoo nami ili kupata mambo yote. Naam, mzee wangu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ila siongee. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Basi hapo ni tayari.
Naam, ningependa kuuliza ni sala gani hata ukisali bila udhu unapata thawabu? Naam.
Mimi nawaza inakuwa ni sala ya alfajiri.
Sala alfajiri.
Naam, nawaza hivyo.
Mimi nawaza sala zote ni muhimu.
Sala zote unaweza ukasali bila udhu.
Au na lazima uwe na uzu.
Sasa mimi nimeuliza ni sala gani ambayo unaweza ukasali bila udhu na ukapata thawabu?
Alfajiri.
Alfajiri. Wewe unasemaje ndugu yangu? Basi swali la pili, nilikuwa nauliza ni Waislamu tumeruhusiwa kusema uongo katika maeneo matatu. Ni maeneo gani hayo?
Rudia maswali tusikie.
Waislamu tumeruhusiwa kusema uongo katika maeneo matatu. Ni maeneo gani hayo?
Sifahamu kabisa hapo.
Wewe ndugu yangu.
Mimi nawaza unaweza ukasema uongo kwa kuponya mtu. Kwa sababu kama hivi naweza nikaona wanakuja kufanyia kibaya, ikanibidi niseme uongo ili nikuponye. Hapo nawaza hiyo inakubaliwa. Cha pili, naweza nikasema uongo kama hivi tuseme, naweza kuwa tuseme kama mwanangu nimekosa cha kumlisha, naona amefikia hatua mbaya kutokana na njaa, nikasema uongo ili nipate cha kumlisha. Nafikisha hapo.
Wewe una cha kuongezea ndugu yangu? Na mzee wangu, nitaka kuuliza ni swala gani hata ukiswali bila udhu unapata thawabu?
Swala gani ukiswali bila kuwa na udhu unapata thawabu? Ya kwanza tuone. Mimi najiuliza kama ni swala ya kuswalia maiti bila shaka.
Swala ya kusalia maiti.
Na ndio vile naweza kuwa najiwazia hivyo.
Na wewe mzee?
Sikusikia vizuri.
Ni sala gani hata ukisali bila udhu unapata thawabu?
Ni subuhi na alasiri.
Asubuhi na alasiri.
Subuhi na alasiri.
Naam. Swali la pili, Waislamu tumeruhusiwa kusema uongo katika maeneo matatu. Ni maeneo gani hayo?
Cha kwanza kusema uongo kama familia ina matatizo.
Naam.
Alafu anakwambia utafute wenyewe haviwezekani. Basi hapo unaweza kuwadanganya, unaambia basi acha tutizame kama tunaweza tukapata, unawadanganya kusema uwatulize. Kusema uongo kutokana na kama vile mtu unaweza kuwa tuseme familia yako na njaa, pako mboga, anakuambia tutafutie unga. Unaona kama una uwezo wa kutafuta huyo unga, unaambia basi subiri kidogo, mimi naenda kuwatafutia. Basi unatoka unaenda, baada ya kwenda ni kama vile unakuwa unawatuliza, unarudi wanishatulia, unaambia ule unga kupatikana, lakini muwe na subira, wakati wote ule unaweza kupatikana inshallah.
Naam. Mzee ya mwisho.
Hivyo amesema ni kweli.
Naweza nika sasa kidogo. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ni swala gani ambayo ukisali bila udhu unapata thawabu? Ni sala gani ambayo una uwezo wa kusali bila Kuchukua udhu na ukapata thawabu. Ambaye atajibu ili swali itampa maiki.
Swala gani unaweza ukasali
Bila udhu na ukapata thawabu?
udhu
Naam.
Pasina udhuru.
Udhu, kuchukua udhu.
Pasina Udhuru ukaswali bila udhuru.
Naam.
Mimi hapo siwezi.
Hakuna mwingine atachukua. Basi swali la pili,
Swali bila udhuru, bila udhu.
Bila udhu, bila udhu.
Bila kutawaza yani. Bila kutawaza.
Pasina udhuru wowote.
Alafu ukapata thawabu. Swala ya jeneza.
Swala
ya jeneza, kuswalia maiti.
Unaweza ukasali bila udhu.
Na ukapata thawabu.
Swala ya jeneza. Kuna mwingine ambaye atatia comment? Naam.
Nafikiri ni hivyo hivyo kwa sababu swala ya nia ya jeneza hauvui viatu, yani unaweza ukalini hivyo. Unasemaje? Shehe iko mbona muulize ule naye usikie ni aje. Unashindwa?
Ameruhusiwa kusema uongo katika maeneo matatu. Ni maeneo gani haya? Ambaye ni maeneo gani? Maeneo gani?
Zungumza tu, unafikiri watakupiga watafahamu.
Maeneo
Naona maeneo hayo kusema useme uongo ni kuona watu wawili wamefarikiana afu bila sababu, bila kusema hapa unaona hivi vitu hata ni kuanganisha. Naweza kusema uongo, huyu mtu tulikuwa naye, huenda huyu mtu alikuwa anataka afukuziwe juu alikuwa ametoka, afu penye alikuwa ameenda umeona kama hakuwa maasi. Unaweza kusema uongo kusema watu wawili wapatanishe warudi waelewane.
Shukran. Huyu tumeruhusiwa kusema uongo katika maeneo matatu. Ni maeneo gani haya?
Kama wakitaka kukuua unaweza kusema uongo.
Kukua.
Kama unaona kitu ni kibaya kinataka kukuletea madhara, unaweza kusema uongo juu upone. Hilo tu, hakuna lingine, sizidishi hapo.
Zingine mbili umepata?
Nimepata moja.
Inasemaje tu?
Ile ambayo sema suluhu.
Kupatanisha watu. Ndio hiyo. Ndio hiyo.
Kuna ingine, kama una ugomvi na mke wako unaweza ukamdanganya ili ndoa iendelee.
Mashaallah, shukran. Ya pili tumepata. Kuna kosa moja. Kuna kosa moja. Amesema suluhu kupatanisha watu, cheza kamera. Kupatanisha watu, kupatanisha mke. Na ya tatu.
Ya tatu, mathalan panaweza kupitia hapa mwizi anakimbia, sasa wanataka kumuua. Unajua akimkamata tu atamuua, kisha akajificha kama haya maeneo. Wenye kumfuata wakauliza amepita hapa, kaona huyu mtu tukimfichua tu ni danger, inaruhusiwa kusema uongo, hatukumuona.
Ningelipenda kuuliza hivi ni sala gani ambayo unaweza ukasali hivi ni sala ipi ambayo unaweza ukasali bila udhu na ukapata thawabu?
Swala unaweza kusali bila udhu?
Naam.
Kwa kweli sina ujuzi wa hilo, sijazingatia bila udhu. Swala mimi nategemea ni udhu.
Swala la pili ni sala gani? Swala la pili, Waislamu tumeruhusiwa kusema uongo katika maeneo matatu. Ni maeneo gani haya?
Swala nani Muislamu kusema uongo ni katika kukutanisha watu, baadhi ya watu wanigombana, ukaona ukasema uongo ajili wakutanishe wali kuambatana. Lingine nalo swala la kuunganisha mtu, unaweza kuwa huko katika Mahakama, lakini mahakama yenyewe sio ya kijamii, ikawa ni mahakama ukasema uongo ajili umuokoe ndugu yako, jamii iko katika jamii yako, ajili umuokoe katika hiyo mahakama ya kinini isiyokuwa ya Kiislamu. La tatu sina kabisa.
Naam. Ni sala gani ambayo hata ukisali bila udhu unapata thawabu?
Hapana, sijui kweli.
Mzee, tumeruhusiwa kusema uongo sisi Waislamu katika maeneo matatu. Ni maeneo gani haya?
Kukoa, unasema uongo wakati uko unakoa mtu
Naam.
na unasema uongo mzuri wakati unataka kitu kifanikishwe kiwe kizuri.
Alafu
Na unasema uongo ili uokoe Uislamu.
ningependa kuuliza ni sala gani ambayo unaweza ukaisali bila udhu na ukapata thawabu?
Swala gani ambayo unaweza kuisali bila uzu na ukapata thawabu?
Naam.
Hapana, hapo nimepiga kabisa. Hapo sielewi ni sala gani.
Naam, basi sala la pili ni sisi tumeruhusiwa kusema uongo Waislamu tumeruhusiwa kusema uongo katika maeneo matatu. Ni maeneo gani haya?
Eneo la kwanza ni kupatanisha watu ambao wamegombana. Ukizungumza uongo kwa huyu ili apatane na huyu, na ukizungumza uongo ili apatane na huyu, hiyo haupati dhambi. Na jambo la pili ambalo naweza nikakumbuka labda ni sehemu ambapo unaweza kuzungumza uongo ni mfano binadamu labda iko anakimbizwa na adui, unaweza ukamuhifadhi labda kwa kumficha, alafu ule adui akikuuliza unaweza ukazungumza uongo kwamba amepita ameendelea huko, lakini usiongee kama umemficha huko, hiyo haupati dhambi kwa sababu ya kunusuru maisha yake. Tatu, sikumbuki vizuri.
Na swali ambalo nataka kuuliza, hivi Muislamu anaruhusiwa kusema uongo katika maeneo matatu. Ni maeneo gani haya?
Nashukuru kuhusu swala lako. Kwanza Muislamu haruhusiwi kusema uongo. Uongo ni moja katika dhambi kubwa ambazo Mwenyezi Mungu ametukataza kama Waislamu. Lakini ninavyoelewa kuna sehemu zenye ambazo zinastahili kusema uongo. Kama ikiwa tutasema uongo katika kutafuta suluhu, ili watu waelewane, ili watu labda kwa kutafuta kikao kiendeke vizuri. Ikiwa kama utausema uongo kwa ajili ya faida hiyo, basi huyo uongo sio mbaya katika dini. Wengine uongo sijui kama ni sahihi wala sio sahihi, ni wakati labda uko unachumbia, uko unachumbia labda unamtafuta msichana, huyo msichana unakuwa labda na uko unafanya njia zote ili umpate. Kwa hiyo inabidi useme uongo ili umpate. Sasa sijui kama huyo uongo unaweza kuwa unakubalika kidini, lakini nimesikia wengi sana katika wanachuoni wanapasisha. Naam.
Uongo ni sala ipi ambayo hata ukisali bila udhu unapata thawabu?
Kwa kweli hilo swala siwezi kulijibia, silipati. Hiyo ni kuuliza wahenga wakubwa zetu hapa.
Muislamu anasema uongo katika maeneo matatu. Ni maeneo gani haya?
Muislamu
Anaruhusiwa kusema uongo katika maeneo matatu. Ni maeneo gani haya?
kwanza, nafasi ya kwanza inapomruhusu Muislamu kusema uongo ni anapokuwa yupo anafanya suluhu. Unapokuwa unasuluhisha watu, Rasul sallallahu anatuambia unaruhusiwa kusema uongo ili watu wale wapate kuelewana. Na nafasi ya pili ambapo mtu anaruhusiwa kusema uongo, labda unaona kama mazingira ambayo tunayaishi kwa sasa katika nchi yetu hii, kuna baadhi ya maswali ambayo huwezi kuyajibu Kwa ukweli sawa na dini yetu, kwa kulinda mazingira ya ambayo tunavyoishi. Na nafasi ya tatu ambapo mtu anaruhusiwa kusema uongo ni pale ambapo labda kuna kitu kinachotaka kumzuru mtu Muislamu mwenzako. Utumie uongo ili apate ile nafasi, sababu kuna hadithi Mtume anasema sehemu ambapo unapotaka mwenzako Muislamu mwenzako anapotaka kudhurika na chochote, tumia uwezo wako wote ule ili umnusuru, alafu umuonye baadaye hata kama atakuwa ndani ya makosa.
Naam. Basi ningependa kukupa majawabu la ile swali la kwanza. Ile swala ni salatu nabii, kumsalia Mtume. Unaweza ukamsalia sehemu yoyote, maeneo yoyote na ukapata thawabu pasina hata kuchukua udhu. Naam. Alafu haya maeneo matatu ambayo unaruhusiwa kusema uongo Muislamu ni katika suluhu, kukutanisha watu kama ulivyosema, na mke na mume katika hali ya kuichunga ile ndoa, katika hali ya kuwaunganisha nini ili kuilinda ile ndoa. Na hali ya tatu ni katika vita, unaposhana uko na jihad yani. Kuna kabiliana na adui yako, unaweza ukatumia strategia kumdanganya ili kufaulu. Naam. Shukran. Mwenyezi Mungu akulipe.
Kwa kuwa unanielimisha na mimi nashukuru kwa nyinyi mmenielimisha. Hii kama hiyo ya kumswalia Mtume kwa kweli nilikuwa sina nayo, na hiyo kusema uongo katika vita nilikuwa sina nayo, nilikuwa na hiyo ya kuunganisha watu wawili. Unaweza ukasema uongo jale kuunganisha watu wawili. Asante sana, nashukuru sana. Nilikuwa nategemea vile vile mwe mnatutembelea sana, mtutembelee sana, sio hapa tu, na katika vijijini huko hawana hiyo nani ya hivyo, unakani katika kuelimisha.
Shukran.
Kuelimisha usije mjini alhamdulillah afadhali, kama vile katika mtaa wa kule na baadhi ya watu ni Muislamu, lakini masuala ya Kiislamu anakuwa hajui vizuri. Kama mnamtembelea mtu mnamuelimisha anafaidika. Haya, tunashukuru, Allah wajalie.
Amin. Shukran.
Shukrani na wewe.
Naam. Ndugu mtazamaji, kama ulivyoona namna maswali yalivyokuwa yanajibiwa, hii ni Bambara na Mtaa, na hapa niliko ni Gitega, mkoani Gitega nchini Burundi. Endelea kufuatilia chaneli yako pendwa Bambara TV, nami ni mtangazaji wako Ibrahim Ramadan almaruf kama School Feeds. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.